Hatuwezi pinga. So about the undisputed Wafula Chebukati, it's just a real and raw deal of which akiingia pale, it's a good thing.
Ni yangu.
About the e-citizen, last year in
Utakuja kunyang'anyiwa vitu za wenyewe
Nani alinyang'anya?
13 September, Dr. William Samoei Ruto went to Silicon Valley in San Francisco.
Anyang'anye tu imeanza aje?
And over there, he met the technology giants like the Microsoft, the Apple, the Intel, the Google.
hukuona hii kitu kitu kwa nani huko kwa nini kwa magogo.
What were they discussing? They were discussing on how to integrate the PayPal and M-Pesa so that when you work online, you don't wait for days for the transaction to be complete. Una transact direct from the PayPal to M-Pesa, then you get your money. That's good news for the people who are looking forward to working online.
Sasa amekuja pale akaongeleshwa na huyu sasa amekuja hapa amekuwa hapa akaongeleshwa na huyu jamaa wetu Christine
Hiyo inaitwa digital transformation. So tunatoka analog tunaenda digital and it's real. So kama hutaki kwenda analog, kama hutaki kwenda digital, hiyo ni shauri yako.
Nani huyu anawarejea?
huyu jamaa
The school fees will have to be paid in the e-citizen.
Nani?
huyu jamaa
Just like you people learned how to top up money in your M-Pesa.
akamuongelesha ndio akatoka akaenda.
Hamukuwa mnajua mambo, hatukuwa tunajua mambo ya M-Pesa.
Si ameongeleshwa na huyu mwenye amesimama pale, si ndio ameenda akapea sasa
But all of a sudden after some time tulijua kuweka pesa kwa
Ken.
atumie si Ken.
M-Pesa and it's now working and we can transact and do business online.
Huyo jamaa ndiye anatusimamia kama nini?
The same way.
Huyu jamaa wa bunge mwenye anaongea na nani pale penye Ken amesimama, huyu jamaa amevaa shati mkono mrefu,
Mtaweka pesa kwa e-citizen ilipe school fees. Venye mnalipianga tu good conduct. Italipa hivyo hivyo hivyo. That's a good step towards curbing corruption and the loopholes of any other thing.
si akasha muitisha registration akaenda.
That is impunity. About Charlene Ruto, an idle mind.
Ha? Tu niongee. Sawa.
Hii nayo ni ya picha.
An idle mind is the devil's workshop. And you know what a devil's workshop is. So Charlene is becoming just a good sister, a good advisor. So anamwambia, you get something and look busy. Kama ni car wash, piga car wash, osha magari. Kama ni mjengo, piga mjengo, piga shughuli, jiweke busy na something good is going to come out of there. So Charlene is a good girl and she's a good advisor to all Kenyans. Thank you.
Che kuja ongea.